Kinyume chake ni kwamba idadi ya vifo vya ajali barabarani hapa nchini zinazosababishwa na magari binafsi imezidi kuongezeka kwa kasi katika kipindi cha miezi 6 mwanzo mwa mwaka 2019, na sasa inazidi hadi vifo vya ajali zitokanazo na pikipiki maarufu kama bodaboda ambazo ndizo zilikuwa zikiongoza kwa kusababisha vifo. Takwimu za jeshi la polisi katika kipindi cha miezi 6, yani Januari hadi mwezi Juni, zinaonyesha kuwa magari binafsi ndiyo yamekuwa vinara wa kusababisha ajali zinazosababisha vifo na hata majeruhi. Wadau wa usalama barabarani wanaonya kuwa hali inaweza kuwa mbaya zaidi kama hatua za haraka hazitachukuliwa, kwani kwa mujibu wa takwimu rasmi za jeshi la polisi, magari binafsi yamesababisha ajali 528, vifo 222 na majeruhi 453. Kwa wastani kila siku magari binafsi husababisha ajali tatu, kifo cha mtu mmoja mpaka wawili na majeruhi wawili. Kwa miezi 6 ya mwanzo ya mwaka huu, pikipiki zimesababisha ajali 334, vifo 176, majeruhi 319. Kwa wastani pikipiki zinahusika katika ajali mbili kila siku na kusababisha kifo cha mtu mmoja tu na mmoja mpaka wawili. Takwimu zingine zinaonyesha mabasi ya abiria yakipata ajali 103 na kusababisha vifo 61 na majeruhi 195 katika kipindi hicho. Pia ripoti hiyo inaonyesha kwamba maroli yaliyohusika katika ajali 167 na kusababisha vifo 130 na majeruhi 142, wakati daladala za abiria zilipata ajali 143 na kusababisha vifo 89 na majeruhi 268. Takwimu za ajali za barabarani kulingana na chombo kilichohusika. Mkuu wa kitengo cha sheria wa kikosi cha usalama barabarani, mrakibu msaidizi wa polisi Deus Sokoni, amesema wanachukua hatua mbalimbali kudhibiti ajali za magari binafsi, ikiwemo kufungia leseni za madereva wanaosababisha ajali kwa uzembe na kujihusisha na ulevi, mwendo kasi na makosa mengineyo. Aidha, ameeleza kuwa wanataraji kufanyika kwa mabadiliko ya kisheria ambayo itasaidia kudhibiti magari binafsi katika masuala mbalimbali ikiwemo mwendo kasi, ulevi pamoja na ufungaji wa mikanda. Utafiti wa WHO unasema kufunga mkanda wa usalama humsaidia abiria wa mbele kujikinga na madhara ya ajali kwa asilimia 40 mpaka 50 na asilimia 50 mpaka 75 kwa abiria waliokaa viti vya nyuma. Henry Bantu ni mkurugenzi wa Safe Speed Foundation, asasi ya kiraia inayojihusisha na masuala ya usalama barabarani. Anasema magari binafsi kuwa vinara katika matukio ya ajali za barabarani kunasababishwa na mambo mengi ikiwemo udhibiti hafifu wa magari hayo pamoja na mfumo mbovu wa utolewaji wa leseni za udereva. Ripoti ya usalama barabarani ya Shirika la Afya Ulimwenguni iliyotolewa mwaka 2018 inabainisha kuwa sheria za Tanzania zina upungufu katika kudhibiti usalama barabarani, ikiwemo kuruhusu kiwango kikubwa cha ulevi kwa madereva bila kujali uzoefu wa dereva katika kazi husika. Tanzania imeweka ukomo wa kilevi kuwa ni 0.08 g/dL, lakini WHO inaeleza kuwa dereva mwenye kiwango hiki cha ulevi anakuwa hatarini kupata ajali mara nne zaidi ya yule ambaye hajatumia pombe kabisa. WHO pia wanashauri kuwa ni vizuri ukomo wa ulevi ukawa ni 0.05 g/dL kwa madereva wazoefu na 0.02 g/dL kwa madereva wapya wasio na uzoefu. Kwa mujibu wa taarifa za polisi nchini, zaidi ya ajali 2250 zimerekodiwa kuwa zilitokana na ulevi katika kipindi cha mwaka 2006 mpaka 2017, huku magari binafsi yakitajwa kuhusika zaidi kwenye ajali hizo. Takwimu hizi ni wastani kutoka ajali 15 kila mwezi kutokana na ulevi. Salha Rajabu ambaye ni dereva wa gari binafsi na mkazi wa Bunju jijini Dar es Salaam anasema ajali za magari binafsi ni nyingi kutokana na magari hayo kuzidi kuongezeka, lakini pia baadhi ya ajali hasa zinazotokana wakati wa usiku zinasababishwa na ulevi, uchovu na ukaidi wa makusudi wa sheria kutokana na kupungua kwa askari barabarani. Irene Mselem, mdau wa usalama barabarani, anatoa mtazamo wake kuhusu ajali za magari binafsi akisema magari yenye uzito chini ya tani 3.5 hayajawekewa ukomo wa mwendo wa kisheria, kwani yanatakiwa kwenda kilomita 50 kwa saa katika maeneo ya makazi, lakini maeneo yasiyo na makazi wala vibao vya kuelekeza mwendo wanaweza kwenda mwendo wowote ambao dereva ataona unafaa.